Rasmi, kwa heshima na taadhima, kwa jinsi ulivyoona mafuriko ya watu hawa wote ni wapenzi wa Simba Sports Club tawi la Himo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana hapa ndio Himo. Hivyo basi nichukue nafasi hii bila kupoteza muda kukukaribisha rasmi uweze kuongea maneno mawili au matatu, aidha kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, kadri utakavyoona uwanja huu ni wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiamua kuongea ndani ya nusu saa ruksa, ukitaka kuongea kwa robo saa ruksa, hata ukitaka kuongea kwa lisaa zima, wote hapa wako kwa ajili yako na wamekuja kwa niaba ya kukusikiliza na wamekuja kwa niaba ya kushiriki pamoja nawe kwa ajili ya ufunguzi wa tawi letu la Simba Sports Club Himo. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi nikuombe uweze kuongea na wadau hawa ambao kwamba wako mbele yako. Karibu sana.
Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, kumbe mnaijua eh? Tuko vizuri, pumzi vizuri sana, inamsubiri Orlando hiyo. Bana, ndugu zangu wana Himo, kwanza niwashukuru kwa kunialika, lakini pia niwapongeze kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya. Si jambo dogo hata kidogo hili ambalo mmelifanya. Na mimi niseme tu kwamba hili ndio tawi langu la kwanza kulizindua tangu nimekuwa msemaji wa Simba Sports. Lakini inawezekana hili ndio tawi langu la kwanza nazindua
Mkoa wa Kilimanjaro.
Tanzania tangu nimekuwa msemaji wa Simba Sports. Kwa hiyo tupunguze kidogo kushangilia ili twende haraka haraka.
Tulieni, tulieni kidogo.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, mmefanya kazi kubwa, lakini vile vile niwapongeze kwa wazo lenu la kualika wanasimba wenzenu kutoka Dar es Salaam, tawi la wekundu wa Terminal, kuja kujumuika nanyi hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi hili. Na hii ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Kila shughuli ya Simba ni shughuli ya wanasimba wote, na wao bila kuwaangusha wamekuja kuungana nanyi hapa na jambo limependeza. Hiyo ndio Simba. Tunapozindua jambo letu hapa, tunapofanya shughuli yetu, lazima iwe shughuli kubwa, aidha iwe na hadhi ya mkoa ama hadhi ya kitaifa. Na ndiyo maana hii leo Himo yote imesimama, Kilimanjaro imesimama kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa tawi kubwa kabisa mkoani Kilimanjaro, tawi kubwa kabisa kaskazini mwa Tanzania, tawi la Himo. Hongereni wote.
Mwenyekiti.
Si jambo dogo kukusanya watu zaidi ya 200, kila mmoja na wazo lake, kila mmoja angependa kile ambacho anakitaka yeye kiwe, lakini mkasimama imara, mkakusanya watu wote, mkazungumza lugha moja, na mwisho wa siku mmefanikiwa na mmezindua tawi.
Asante sana.
Panapokuwa na wengi kuna mawazo mengi. Mwingine angesema tawi liwe hivi, mwingine ramani iwe hivi, mwingine tawi liitwe jina hivi, lakini mkashindana na mawazo yote hayo, na mwisho wa siku mkafanikiwa kusimamisha tawi moja la Himo, na hatimaye hii leo tunafanya uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea mkoani Kilimanjaro.
Hii ndio maana halisi ya mnyama, ndio maana halisi ya Simba. Hatuna shughuli ndogo, hatuna jambo dogo. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba watu wote ambao mmeichagua Simba Sports Club mmefanya maamuzi sahihi katika maisha yenu. Hii ndio timu halisi ya mpira wa miguu, ndio timu yenye malengo kwenye mpira wa miguu. Nyingine zilizobaki ni vikundi vya kuzika na kuzika, kufa na kuzika. Narudia. Timu ya mpira wa miguu Tanzania ni moja tu, ni Simba Sports Club. Timu yenye malengo ya kucheza mpira Tanzania hii ni moja tu, Simba Sports Club. Zilizobaki zote ni vikundi vya kufa na kuzikana. Ni vikundi vya kijana wa Tanzania wamekusanya pamoja kujitafutia riziki na kuondoa maradhi katika mili, lakini hawana malengo ya mpira wa miguu. Malengo ya mpira wa miguu yako Simba Sports Club, na ndio maana unaona kila siku tunahangaika CAF, unaona kila siku tunapigana. Leo tuko Benin, kesho tuko Ivory Coast, kesho kula tuko Afrika Kusini, mara tupo Niger, mara tupo Morocco, tuko Congo. Ni kwa sababu ya mpira wa miguu.
Anga za juu.
Tunahangaika kote huko kwa sababu ya mpira wa miguu. Wengine wanasalia hapo hapo kwa ajili ya shughuli moja tu ya kufa na kuzikana, na huo ni utamaduni wa Kitanzania. Lakini kwa Simba Sports Club shughuli yetu ni moja tu, ni kucheza mpira. Na ndio maana hujawahi kusikia kiongozi wa timu yoyote akisema na lengo la kuchukua ubingwa Afrika, lakini kila siku uchwao tunamsikia rais wetu wa heshima Mohamed Dewji anasema lengo lake ni kutwaa ubingwa Afrika. Hao wengine hawataji malengo kwa sababu sio malengo yao. Malengo yao ni kuwakusanya vijana wakiwa Tanzania, kuwaweka pamoja kwa ajili ya kujitafutia riziki na sio mpira wa miguu. Tuna shughuli kubwa mbili mbele yetu. Ya kwanza ni dhidi ya Polisi Tanzania. Hii hatuna stress nayo hata kidogo. Polisi Tanzania ni mwembe wetu wa uwani. Ni kuinduka tu, unapinduka, unachukua embe lako unakula bila kumenya, maisha yanaendelea. Hao Polisi Tanzania hadi kufika kesho saa 12. Una baya, una baya, una baya. Asante sana King Faida. Kwa wale ambao hawamjui, karibia nyimbo zote za Simba Sports Club zimetungwa na yeye. Makofi mengi kwake tafadhali. Faida wakuone, wanasema nyanyuka wakuone. Huyo ndio Faida. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia, nyama anafanya yake, nyama anafanya yake, nyama anafanya yake. Asante sana. Huyo ndio King Faida. Kwa hiyo hadi kufika saa 12 majira ya kesho, tayari jambo la Polisi Tanzania takuwa tumeshalimaliza. Mnyama anakuwa ameshafanya yake, tumechukua alama tatu, tunaondoka zetu Dar es Salaam. Tuna jambo kubwa tarehe 17 ya mwezi wa 4. Tuna jambo Dhidi ya Orlando Pirates. Akili zetu zote ziko hapo, mawazo yetu yote yako hapo. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Tumecheza robo fainali mbili, hii ni robo fainali ya tatu. Tumeshaishia robo fainali mbili. Safari hii iwe jua iwe mvua, afe mwizi afe mlinzi, iwe mchana iwe usiku, mnyama tunusu fainali. Mnyama hatukubali safari hii kuishia robo fainali. Wafanye wafanyavyo, walale milalo yote, wageuki wanavyogeuka, safari hii ni nusu fainali. Orlando Pirates aje anavyokuja, wamsaidie wanavyomsaidia, wafanye wanachotaka, lakini safari hii ni nusu fainali. Hakuna kuishia robo fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Malengo yetu ni nusu fainali, na insha Allah safari hii tunafika nusu fainali. Nia tunayo, ubora tunao, na watu tunao.
Waje waje, tunataka waje.
Waje waje, tunawataka waje.
Waje waje, tunataka waje.
Waje waje, tunawataka waje.
Mwanangu Tanzania
Wataondoka bila kuaga, wataondoka bila kuaga, wataondoka bila kuaga.
sema Tanzania, sema Tanzania, Endelea mheshimiwa.
Kama ambavyo aliondoka ASEC Mimosas bila kuaga, kama ambavyo aliondoka Jenda Marie bila kuaga, kama ambavyo ameondoka RS Berkane bila kuaga, Orlando Pirates ataondoka usiku wa manane bila kuaga. Nisiwachoshe sana wana Simba, nimalizie kwa kusema tu kwamba tarehe 17 ni mechi ya watu wote, ni mechi ya wanasimba. Tunaishukuru sana CAF, wameturuhusu kuingiza mashabiki 60,000. Wameturuhusu mashabiki 60,000 kwa sababu kwanza ni mchezo mkubwa, lakini pia CAF wanaheshimu mashabiki wa Simba, wanafahamu ya kwamba hiyo ni mechi ambayo kila shabiki wa Simba angependa kuiona, na ndiyo maana wakaturuhusu full house. Hatupasi kuwaangusha CAF, lakini pia hatupasi kuwaangusha wachezaji wetu. Tunawataka mashabiki 60,000 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kwa mantiki hiyo basi nitoe wito kwa hapa wakazi wa Himo, tunawangojea Dar es Salaam. Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Anzeni kujiandaa mapema. Tiketi zimeshaanza kuuzwa kwa njia ya mtandao tangu jana. Nunueni tiketi zenu mapema, tukutane Dar es Salaam. Kutoka Himo mpaka Dar es Salaam si mbali kama unamfuata mnyama. Hebu jiulize, kama hausafiri kwa kuifuata mnyama, utasafiri kwa jambo gani jingine? Kama wekundu wa Terminal wametoka Dar es Salaam wanakuja kushuhudia Simba dhidi ya Polisi Tanzania, kwa nini wana Himo msitoke Himo kuja Dar es Salaam kuishuhudia robo finali? Usipokuja kuiangalia robo finali ambayo mnyama anacheza, utaangalia robo finali ya timu gani nyingine? Tanzania hii kuna kiumbe mwingine anaweza kufika robo finali? Hakuna. Simba peke yake. Kwa hiyo tukutane Dar es Salaam, lakini kama haitoshi, mnyama Simba amewaletea VAR kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa mara ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki, mechi inakwenda kuamuliwa na VAR. Huwezi kuletewa VAR kama unacheza na kina nani, lazima Uletewe VAR kwenye mechi ya wakubwa wenzio. Baada ya kusema hayo, wana Himo, niseme tu kwamba nimefurahi na nimeridhishwa na namna ambavyo mmejiandaa. Tawi la Simba linapaswa kuzinduliwa namna hii. Tawi la Simba halipaswi kuzinduliwa kinyonge kama vile tunaweka jiwe la msingi kwenye kisima cha kijiji.
Wana Simba, oh, wana Simba, oh jamani, mikono juu baba, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ushikilia chini mwanangu, cheza singeli. Shikilia chini baba, cheza singeli. Haya, mbuli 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 mbuli.
Kwa hiyo tawi la Simba lazima litikise mji, lazima litikise nchi, na hii leo Tanzania nzima wanazungumzia uzinduzi wa Himo. Baada ya kusema hayo, niko tayari kugawa kadi, lakini vile vile nitoe wito. Kadi hizi ni haki ya kila shabiki wa Simba. Kadi hizi si kwa watu maalum. Hata kama huna tawi, ni haki yako kumiliki kadi hii. Kadi hii inakufungulia rasmi kuwa na account kwenye benki ya Equity ambayo inakuwezesha kufanya miamala mbalimbali. Lakini vile vile hii ni kadi ya kisasa kabisa ambayo unaweza kufanya muamala ukiwa katika nchi yoyote ile duniani. Huna haja ya kuchange hela bureau, wala huna haja ya kutembea na keshi ukaibiwa na wahuni. Unatembea na kadi yako hii popote unakofika, unachanja, maisha yanaendelea. Na hii ni kadi, ni haki ya kila shabiki. Kwa wale ambao wanahitaji kadi hizi, mtaonana na mwenyekiti hapa, atawapa namna ya kujiandikisha. Baada ya kusema hayo, niseme tu wana Himo, nawapenda sana.
Baada ya Ahmed Ally kuzungumza na wanachama, wadau na wapenzi wa Simba Sports Club hapa Himo, ambapo amekuja kuzinduliwa tawi jipya. Sasa hivi shughuli ya uzinduzi wa tawi inakwenda kuendelea hapo. Tunamuona msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa na viongozi wa tawi hilo jipya la Simba Sports Club ambalo linakwenda kuzinduliwa siku ya leo hapa Himo, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Na kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa kiongozi hapa, anasema kwamba hili ndo litakuwa tawi namba 2 kutoka Himo kwa ukubwa. Wacha tuone ni namna gani ambavyo mambo yatakavyokuwa.
Unasimama tena Nyie simsogee kule kaka, kwani mnafanya nini? Kwani mnafanya nini hapo jamani?
Watoto ambao waliandaliwa, anachukua mkasi msemaji wa Simba Sports Club anakwenda kukata utepe sasa tuweze kuona yaliyomo ndani yake. Tawi jipya la Simba Sports Club manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, na hii ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Kwa Ahmed Ally inakuwa ni mara yake ya kwanza kwenda kuzindua tawi la Simba Sports Club tangu alipokuwa msemaji wa klabu hiyo. Kwa maana hiyo, hii tunaweza kuona ni kwa namna gani mtazamaji wa Mpenja TV inakwenda kuandikwa historia kubwa kwa msemaji wa Simba Sports Club. Anakata utepe sasa hapo tayari, utepe umekwisha katwa na Ahmed Ally, mgeni rasmi wa shughuli ya leo ya uzinduzi wa tawi jipya la wanachama Simba Sports Club. Na tunaona tayari tawi hilo hapo linafunguliwa. Mtazamaji wa Mpenja TV, nataka tusome kile ambacho kimeandikwa kwenye tawi hilo. Ni viongozi hao wa tawi hilo, lakini pia pamoja na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Chuo cha mpira Tanzania Mo 29 kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, na hiyo ni nembo ya Simba Sports Club ikiwa imepewa thamani na kufungiwa na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Tunapokea maelekezo hapa kutoka kwa kiongozi wa tawi hili la Himo, tawi jipya kabisa la Simba Sports Club manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, likiwa limefunguliwa na Ahmed Ally.
Alafu my dear, hapa sio manispaa, ni wilaya ya Moshi. Saa nyingine ukisema tena sema wilaya ya Moshi.
Hii ni bendera hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ikiwa inapandishwa hapa kwenye tawi jipya kabisa, tawi la Simba Himo, ni wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unaona picha ambayo inaonekana hapa, na kwenye tawi hili jipya tunaona kuna picha imechorwa ya Pape Ousmane Sakho, na kama unavyoiona hapo picha hiyo ya mchezaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho, Ahmed Ally akiwa na viongozi wa tawi la Himo wilaya ya Moshi hapa, tawi jipya hilo likiwa limefunguliwa leo na msemaji huyo. Ni kombe la Simba Sports Club ambapo walikuwa washindi wa Mapinduzi Cup mwaka 2022 likiwa limenyanyuliwa hapo na viongozi wa tawi la Himo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.